Mimi naendelea kuzungumza na mashabiki kabla ya mchezo wa Young Africans na Ihefu. Na nimekutana hapa na shetani wa Young Africans. Mwanangu, mambo vipi?
Mimi naitwa Baba Rabiati bana. Jina Baba Rabiati.
Baba Rabiat. Ala, shetani umepoteza.
Ila tuachane nalo. Ya. Ah.
Mzee wangu, mbona kama una vibe?
Sasa sina timu kubwa mimi. Ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, Arsenal, Manchester, timu za juu huko. Unakuja kuniongelea hapa si EF na timu. Nimekuja tu kuangalia atapofungwa EF. Nakubali EF mzunguko wa kwanza aliniweka tobo. Niliumia. Niliumia. Lakini tuliangalia wana Yanga kila timu tunafunga, watu wa Simba wamelala, tukamua wana Yanga tuwe kitu hiki, tukaiambia timu icheze chini ya kiwango ili EF ituweke Simba waamke. Unaona mchezo tuliocheza? So uliona? Sasa asubiri leo EF eti yo nilimfunga mzunguko wa kwanza na wa pili amweka. Anafungwa haya mawili.
Mawili.
Kuna mpira nje ya uwanja na ndani ya uwanja, najua mimi.
Shekhe, wanasema hawa Ihefu pengine ndo akawa timu nyingine tena ikaendeleza kuwafunga.
Nini?
Ndani nazisikia hivyo.
EF hawezi kunifunga mimi bana. Nimesajili, narudieni tena ili watu walijue. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi chote cha Simba. Japo hachezi. Na mguu wa kulia ni sawa sawa na kikosi chote cha Real Madrid, unaongeza na nani Ronaldo Dream aliyostaafu.
Shekhe, unamaanisha unamweka hadi Baleke wa jana ambaye umemtambulisha?
Sasa huyo ni mchezaji, lakini Aziz Ki tulivyomsajili mguu mmoja wa kwake ni sawa na kikosi chote cha Simba. Hivi nyinyi nielewi na leo acheze. Sasa EF, wewe kocha wa EF leo utalia, unafungwa. Nina wachezaji, nimesajili. Kwanza neno Yanga litakufunga kabla hujaingia uwanjani.
Neno Yanga hiyo.
Neno Yanga ni sawasawa na mtu anaenda kuroga anasikia Yesu wakati hajaja yeye mwenyewe hajashuka, akisikia Yesu. Sasa Yesu akisikia Yanga, eti ngema kwa makini, wanakufa hapa kwa Mkapa, wanakufa, tuko vizuri Yanga.
Chukua hiyo mimi kama wananchi mnanipa uhakika wa kubeti shekhe.
Nisikilize, Yesu akiniweka naenda na mia Kariakoo, navaa jezi ya Simba.
Una miaka yako.
Yesu akiniweka aweza akaniweka mzunguko wa pili mimi Yesu timu mimi siwezi kufungwa na Yesu bana mara ya pili bana.
Za ndani nasikia leo Musonda yumo.
Morrison hayupo. Ni kweli.
Musonda.
Nakwambia hivi, kikosi nitachokipanga mimi ni kikosi kidogo sana, wale wakubwa waingii. Mimi hawa wakubwa kidogo naingiza kwa ajili ya Simba. Na nimesajili. Usajili wangu nimeusajili kwa ajili ya shirikishi, sijasajili kwa ajili ya Simba wala nini. Huu ukuta ambao shirikishi nasikia umeweka tunakutana nao ni mkubwa, kwa hiyo nikaamua niongeze nini? Vyuma. Sijasajili watu, kasajili kwa ajili ya Simba. Simba sina shida na nyinyi. Mimi shida yangu ni kimataifa huko kwenye shirikishi, na mimi niende nikachukua kikombe nikilete hapa.
Hiyo ndo shughuli ambayo unaoiwaza kichwani.
Mimi ndo kinachoniumiza kichwa. Wana Yanga wote hilo ndo tunaliombea kwa Mungu. Sina shida na Simba mzunguko wa pili. Sina na vitimu vyote vikija mimi naweka kama duniani nimeweka rekodi mechi 49 sijafungwa. Huyu kocha nilionaye nilikuwa nasema sui mtoto wangu Mungu naomba umkuza haraka haraka nimwozeshe, sijui. Si nitakuwa nimeongea ni yani huyu kocha ndo kocha duniani.
Nasreddine Nabi.
Huyu akifa moja kwa moja peponi.
Nasreddine Nabi.
Huyu nabii huyu ni kocha bora duniani. Na huyu kocha ana tiketi ya kwenda peponi kula bata.
Kula bata.
Ya Yanga la hivi kuna Yanga watu kama sisi tunaochambo chuma Simba wapo. Simba wapo wanaofanya fanya hivi vitu. Watatoka wapi? Ndio Yanga. Kule na Yanga. Wea, narudieni tena. Kama wewe ni mwana Yanga, una mawazo, unadaiwa kodi. Sio mpaka uende ukanywe pombe ukazalisha dondoke mtaroni, ngongi pombe nadaiwa. Chukua simu yako ya tachi, tia bando 2000, andika Mayele mzunguko wa kwanza na wa pili ya nyuma huko. Anakwenda Mayele, faitoto pale. Na na nchini muda kutetema unafurahi tu. Bando likiisha, ndo narudi kule kwenye mawazo.
Uhakika leo.
Yesu aniweke mimi. Namweka Yesu, namfunga.
Minya. E bwana, hili ni vibe la wananchi nje ya Benjamin Mkapa, na kuhakikishia kabla ya mchezo ndo hiki kinachoendelea. Baada ya mchezo ndakutafuta shehe wangu. E bwana we. Itakuwaje akifungwa huyu? Hichi ndicho ambacho kinaendelea nje ya Estadio de Benjamin Mkapa. Vibe kubwa kweli kweli. Mimi nasubiri kikipigwa kipute yatakuwaje?